Nagombea nafasi hii ikawe ishara ya kukomesha uonevu unaofanywa kwa wakulima wa kuuziwa mbolea na mbegu na bei ya kuuziwa mbolea na mbegu kwa bei kubwa, kuuziwa mbegu na viuatilifu feki, kuuziwa mazao yao huku mazao yao yakiuzwa kwa bei ya kutupwa, kuporwa na kunyang'anywa ardhi. Haya yatakwenda kukomeshwa. Nagombea nafasi hii ikawe ishara ya kukomesha dhuluma na ukatili wanaofanyiwa wafanyabiashara, ambapo zabuni na kandarasi wanapewa wageni hata kwa kazi ambazo zinaweza kufanywa na wazawa, kuagiza bidhaa nje ya nchi hata zile zinazozalishwa nchini, kukataa nchi yetu kugeuzwa kuwa dampo la bidhaa feki ambapo inapelekea kuua viwanda na uwekezaji nchini. Lakini pia madai ya wazabuni na wakandarasi kulipwa kwa wakati. Hakuna sababu yoyote kwenda kuwakopa hawa wazabuni na wakandarasi ambao bajeti ilishatenga fedha halafu wanaingia huku wanakopa tena. Nagombea nafasi hii ikawe ishara ya kuhakikisha kuwa rasilimali za nchi kama madini, ardhi, mafuta, gesi, nishati, misitu, mbuga za wanyama, mifugo, rasilimali za uvuvi, bandari, viwanda vya ndege, viwanja vya ndege zinatumika kikamilifu kwa manufaa ya umma na si vinginevyo. Nagombea nafasi hii ikiwa ni ishara ya uwajibikaji kwa watumishi wa umma na kwamba suala la maslahi bora kwa watumishi wa umma sio hisani, mbali wanastahili kutokana na mchango wao mkubwa katika kutoa huduma za kujenga uchumi, huduma na kujenga uchumi wa nchi yetu. Pia kuondoa usumbufu wanaoupata hivi sasa wastaafu na kuhakikisha kuwa wanalipwa stahiki zao kwa wakati na kupewa malipo kila mwezi yanayoendana na hali ya sasa ya maisha. Unakuta wastaafu wetu wengi hawalipi kwa wakati, lakini pia hata viwango wanavyolipwa haviwatoshi kabisa kujikimu katika maisha. Maisha yamepanda, wewe umebaki unalipwa kiwango kile kile ambacho hata inafika mahala hata nauli tu ya kukifata haitoshi yani. Yaani kiwango unacholipwa hata kulipia tu nauli saa nyingine kiwango hicho hakiwezi kutosha. Nagombea nafasi hii ikiwa ishara ya kuwepo usimamizi madhubuti wa mapato ya serikali na matumizi sahihi ya fedha za umma. Nagombea nafasi hii ikiwa ishara ya kuanza mapambano mapya ya kupiga vita udini, ukanda, ukabila na ubaguzi wa rangi. Pia haitatokea tena katika historia ya wananchi kunyimwa haki ya kuabudu, kufungiwa makanisa na misikiti. Viongozi wa dini pia haitatokea tena katika historia ya wananchi kunyimwa haki ya kuabudu, kufungiwa makanisa na misikiti, viongozi wa dini kuvamiwa na kujeruhiwa hadi kwenye makao yao. Sote tumeshuhudia katika siku za hivi karibuni makanisa ya Ufufuo na Uzima ya Askofu Josephat Gwajima ambayo ni zaidi ya 2006 yamefungwa nchi nzima. Wachungaji, maaskofu na waumini hawana sehemu ya kuabudu na sehemu ya kupata huduma za kijamii kama kufunga ndoa, manake katika makanisa hayo hamna hiyo huduma tena. Wagonjwa kupata huduma ya kuombewa hamna huduma hiyo. Lakini makanisa mengine yako associated na zahanati na shule ambazo nazo kwa vyovyote zitakuwa zimeathirika. Hata pale wa sehemu ya kupata, na hivyo pia wanapata changamoto pia nyingi hata wanapoamua kwenda kwenye makanisa mengine, waende huko wakaenda kumwabudu Mungu. Baadhi ya makanisa nayo yamekuwa yakifuatwa na kufungwa. Sasa haya mambo haya yanatafakarisha na yanasikitisha sana. Kazi moja tu ni kwenda kuyashughulikia. Itakumbukwa pia katika siku za hivi karibuni Padri Charles Kitima, katibu wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki TEC, alivamiwa na kujeruhiwa vibaya. Pia itakumbukwa kwamba mashehe nao wamekuwa ni wahanga wa hujuma za kubambikizwa kesi na uhaini na makosa yasiyokuwa na tija. Mambo haya yanapaswa kukoma mara moja. Mambo haya hayavumiliki, mambo haya hayatapata nafasi kabisa katika utawala wangu. Na hapa ninaapa kabisa na kuahidi, nagombea nafasi hii ili ikawe ishara ya kuhitimisha enzi za madharau kwa wawakilishi wa wananchi, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na mitaa, madiwani na wabunge Kupewa heshima inayostahili na kamwe hayatakuwepo maneno ya mara hawa wanasiasa. Maana kuna dharau kubwa sana sasa hivi kwa viongozi wachaguliwa, kuanzia mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mitaa, mwenyekiti wa kijiji, diwani, mbunge. Kuna dharau kubwa sana za kudharauliwa na baadhi ya watendaji wa serikali au na mifumo ya serikali inayoruhusiwa wadharauliwe, na ili washindwe kutekeleza jukumu lao lililoainishwa katika ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wa Tanzania, kwa mara nyingine, katika uchaguzi wa mwaka 1995 Mwalimu Nyerere alitoa onyo kali kuhusu hali ya rushwa nchini. Alisema na kusisitiza, sasa hivi hali ya rushwa ni mbaya zaidi. Mgombea mtakayemteua lazima wote tumtetee, lakini inatakiwa ukiulizwa swali, huyu atatusaidia kupiga vita rushwa? Jibu litoke ndani ya roho yako, hapana. Sio hapa tu kwamba ndio wanaweza. Sasa na nyinyi mnawagombea hapa wa vyama mbalimbali, wakiwekwa hapa kwenye mzani, mgombea wa CCM, mgombea wa ACT Wazalendo, mgombea wa chama vingine na nini na nini, mkiwauliza, je, kati ya hawa nani atakayeenda kuipiga vita rushwa bila suluhu? Ndugu zangu, mwenye macho haambiwi ona, sisi sote ni mashahidi. Je, tunaweza kusema pasipo shaka yoyote ile kwamba mgombea yeyote yule wa CCM hawezi kupiga vita rushwa? Mtakubaliana na mimi kwamba hapana. Lakini je, mkiulizwa, mimi Luhaga Joelson Mpina wa ACT Wazalendo ninaweza kupiga vita rushwa? Mtakubaliana na mimi kutoka ndani ya roho zenu kwamba ndiyo ninaweza. Nimepigana hii vita tangu mwaka 2005. Nimekuwa tried and tested. Nimejaribiwa na nimeshinda. Hili la rushwa kwangu si jambo la hapa tu, si jambo la maigizo, si jambo la mzaha, si jambo la kutiliwa mashaka kwangu. Vita ya rushwa haina suluhu na haina msalia mtume. Taifa letu la Tanzania linakwenda kufanya uchaguzi wa nafasi ya udiwani, ubunge na urais wa mwaka 2025. Na vyema kwa wananchi kufanya tathmini ya kina juu ya uadilifu na uzalendo na uwezo wa wagombea wa kumudu majukumu ya nafasi wanazoziomba na kuwepo vielelezo vinavyothibitisha hayo. Ninajua wananchi wa jimbo la Kisesa na Watanzania kwa ujumla maumivu wanaoyapata baada ya kuenguliwa kijana wenu kuwania nafasi ya ubunge wa jimbo la Kisesa. Wengine waliugua na kulazwa, na wengine kuongezewa hata drip za maji, wengine kuandamana kudai jina lirejeshwe, na wengine kususia kwenda kupiga kura, na wengine kukata tamaa kabisa mambo ya siasa. Yaliyofanyiwa yametengeneza mwanzo mpya wa mapambano ya kupigania mustakabali mwema wa taifa la Tanzania. Ninayo heshima kubwa kukishukuru chama changu cha ACT Wazalendo kunipa nafasi ya kuniteua kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Aidha, niwashukuru wajumbe wa vikao vya kamati kuu, halmashauri kuu na wajumbe wa mkutano mkuu kunipa kibali cha kupeperusha bendera ya chama chetu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Nitakwenda kuinadi ilani ya chama cha ACT Wazalendo nchini kote, ambako pia naamini wananchi na Watanzania wataunga mkono katika safari hii ngumu lakini yenye mafanikio makubwa, ambapo mimi mbeleni naona mema. Rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini Nelson Mandela aliwahi kusema, "It always seems impossible until it is done." Ninawaambia inawezekana. Ndugu zangu, siasa za nchi yetu zinapitia nyakati ngumu na mabadiliko ya mifumo ya siasa ya mara kwa mara kuanzia serikali ya awamu ya 4, ya 5 na ya 6.
Ninatambua pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinatekeleza azimio ya no reform no election. Nawapongeza sana, kwani msimamo huo umebadilisha mtizamo wa siasa katika nchi.